Course, nimeona ngoma ya Sajent na Chino inaitwa Mlegezo.
Mara Tabata watoto wadogo.
Inaitwa Mlegezo. Wameiachia juzi. I mean, kuna clip nilitengeneza hata nilipost kwenye Instagram yangu. Baada ya Sajent kutangaza anaondoka Wana Man Gang kwa Chino Wanaman, akafuta vitu, lakini baadaye Chino akaja kusema sio kumfadhili mtu na nini, yani ni kama dogo kazingua au unamsaidia lakini anatamiusha. Lakini mimi nilizungumza kabisa, nilisema Sajent anasema kanyanyaswa sana na Chino. Kwa muda ambao kakaa na Chino unamnyanyasa, yani kwenye nini? Umefanya nini kikubwa mpaka uonekana kunyanyasa? Kwa mimi nilijua kabisa ni kiki. Nilijua kabisa ni attention, kuna wimbo unakuja na wimbo wenyewe ndio Mlegezo. By the way, nimpongeze sana Chino na hii nairudia kuisema kabisa. Chino kambalisha sana yule chali kabisa. Yaani kambalisha kimuonekano. Na hapo ndio uwekezaji ambao huwa tunazungumza. Sijajua wana mkataba au wanafanya na kazi kisela tu kishikaji. Baba,
Mkubwa.
ndugu yangu nimekupigia kwanza kabla ya yote niko kwenye kipindi na nilikuwa nazungumzia ngoma ya Mlegezo hapa na Sajent.
Ndiyo kaka, ndiyo kaka.
Sasa katika kitu ambacho kilikuwa ninampa mkakasi kuzungumza, nilikuwa naeleza namna Chino ulivyojitahidi kumbadilisha dogo Sajent kutoka yale maisha ambayo alikuwepo, yale Uswahili, yale ule alikuwa sio Mnyamwezi, unaelewa?
Ndiyo, ndiyo.
Sasa nitolee mfano, kuna issue moja alizungumza Don Jazzy, kumtoa msanii kunahitaji uwekezaji. Yeye anasema kwa Nigeria ni kama dola 100,000 mpaka 150,000, hela kubwa sana kuwekeza muonekano wa msanii, kumtengenezea project, unaelewa, kumpangia nyumba anapo ale afanye nini, inahitaji hela ndefu sana. Sasa kuna kitu ikanipa ukakasi.
Yeah,
Chino unafanya kazi na Sajent, unawekeza kwa sababu tumeona macheni ambayo alikuwa anamvalisha juzi, muonekano, mavazi, kutengeneza video, kufanya nini.
yeah.
Je, kwa Sajent kwako umepanga kufaidika naye vipi? Je, umesaini mkataba One Man Gang au unafanya naye kazi kishikaji tu?
Gang na Sajent anafanya show tangu mnatoa mazombi, ana show nyingi tu anafanya na anajaza. Hapa wenyewe katoka kufanya show juzi Tanga, karudi jana akajaza.
Okay.
So kuanzia nao rasmi yuko Wanaman Gang, na Wanaman Gang ndio ina confirm deal zote. Na kama unavyojua unatakiwa uweke hela ndio ije pesa.
Kabisa.
That's why tukaona haina haja kujifunga, tunafanya kile linawezekana, msanii awe katika mazingira yaliokuwa bora zaidi ili aendelee kufanya vitu bora zaidi.
Yeah.
Yeah.
Exactly. Kwako wewe nitolee mfano huu wa Don Jazzy ambao alitolee mfano Chino. Kumbadilisha msanii muonekano. Kwa mfano Sajent, watu kwa sasa hivi anasifika sana mtandaoni, amekuwa Mnyamwezi kiukweli, yani muonekano wake, anavyovaa, hata namna ya kuzungumza sasa hivi, yani kila kitu kimebadilika kwa Sajent.
Yeah.
Unahisi ni rahisi kumbadilisha mtu hivyo kwenye swala la uwekezaji? Unaona macheni ulikuwa unamvalisha na nini, anahitaji hela. Ni rahisi na unahisi na kosti vipi kuweza kumbadilisha msanii vile?
Sio rahisi, na ndio maana unaona sio kila mtu ameweza kuishi hayo maisha. Kwa hiyo gharama, japokuwa hatuwezi kutaja kiasi gani, ila ni a lot of money, na nafikiri mtu yoyote anayetaka kuwa kama hivyo ni lazima agharamike. Kwa hiyo sisi tumefumba macho kwa ajili hii ni biashara, hii ni biashara sasa hivi, na tunamwamini Mwenyezi Mungu aweze kututupa, kwa sababu ulianza upendo kabla ya kuanza biashara, na nao rasmi ni kwa biashara.
Yep. Yep.
Yeah.
Okay. Okay. Mimi nataka ugusie issue moja, nilikuona pia uko na Mama Amina yule.
Yeah.
Amekuja, nafikiri alikuja nyumbani akakutembelea, mkaimba imba mkacheza na staff. Je, tutegemee chochote kwa Mama Amina au ili just vibe mlikutana tu?
Yeah. Mama Amina walikuja, tulipacheka kwa alipiga simu kwa sababu ni familia. Unajua mimi na ngoma na Elisha na Pacheco wale familia ilikuwa kitambo. So alipoanza kufanya kazi na Mama Amina, akakaa hata nyimbo yake ya kwanza ananishirikisha, ananitumia kama kupeana mawazo kama familia, kama watu wa karibu.
Yeah.
Nikamwambia ikali, akataka niingie kwenye nyimbo yake ya kwanza ile, nikamwambia hapana, hii nyimbo tayari imeshahiti yenyewe. So lazima mpaka mimi niingie, kwa sababu anavotoka yeye mwenyewe watu wanamsupport Mama Amina, anavotoka yeye mwenyewe ndio inakuwa nzuri zaidi, lakini sio kuweka tena msanii, umeona bwana. Na hata ukiangalia ile nyimbo Yenyewe ndio iliiti sana ile humo humo humo.
Yeah, yes.
Sasa nikaona haikuwa haina haja, yes ya remix, nikamwambia tu kweli nyimbo inafanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Sasa akaamini. Unajua msanii akiwa anaanza au meneja akiwa anaanza kumsimamia msanii wake, anaamini kwa wale watu ambao wameshatangulia na ni kweli ni sahihi, lakini sometimes msanii anapotoka kwa yeye mwenyewe kwanza ndio anatengeneza nini ukubwa, anatengeneza wigo mkubwa na mashabiki wakubwa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Umeona bwana, mimi mwenyewe ningetoka kwa kuanza tu na wasanii pia isingenifanya nikawa Chino mpaka leo hii.
Yeah.
Umeona wasanii wengi pia wamepotea kwa sababu wanatoka tu wanataka tegemezi tena kwa watu, ndio maana unakuta inakuangusha baadaye, kwa sababu mtu yule anakuwa na mashabiki wake.
Yep.
Umeona bwana, kwa walivyokuja ndio ile mara ya pili wakaomba kuja kwenye nyimbo yake shepu una sura una kwa akaja pale tukaisikiliza, lakini hatuko katika confirmed kwa sababu tunajua mimi sasa hivi na focus vitu pia vingine vikubwa zaidi.
Yeah. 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 Mm. Mm. Yeah.
Unaona bwana, japokuwa ni nzuri kusaidiana na Mama Amina ni kasichana ambako mwenyewe tunaona ambavyo anahangaika na ambavyo bado anapitia mazingira magumu, so
Mm. Kabisa.
ni private,
Ah, okay.
kama kuna lolote watu wataliona, lakini so far ni msichana ambaye anahitaji kusapotiwa sana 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 kwa hali aliyokuwa nayo.
Kabisa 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 my brother. Kwanza mimi kiukweli kwenye huo upande Chino mimi nikupongeze sana my brother. Yaani kiukweli katika kitu sitaacha kupongeza ni namna unavyojaribu kuwashika watu mkono. Mimi najua kuna madensa wengi sana sasa hivi ambao unawapa platform ya kuonekana.
Yeah.
Unawezaje kumanage hilo lote mzee wangu? Wale manage wa madensers wote wale.
Tuna manage tu kama ambavyo vitu vingine vinafanyika. Mbona kuna walimu, pengine labda mimi ningesoma ningekuwa mwalimu, kwa sababu
Yeah.
mimi naona ni kawaida. Watu wengi wananiambia bwana, mbona ngumu sana kusukua kwa control watu wengi hivi. Naambia mimi mbona rahisi, na mbona naishi nao vizuri na wananisikiliza.
Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Unajua nafanya hivi kwa sababu nafasi ipo kubwa, nafasi ipo kubwa.
Yeah.
Umeona mwaka huu tu wasanii wenyewe nashangaa, sijui kwa nini tunashindwa kupeana support, si kwa nini tunakuwa tuko wachache, lakini tunakunjana kwa sababu ukiangalia hata mwaka huu show zimekuwa nyingi za aina tofauti za makampeni, wasanii hawatoshi.
Yes. Mhm.
Unanielewa? Sijui wasanii hawatoshi, ni wachache.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna uhitaji wa watu kuongezeka zaidi, au sio bwana, ili tuweze kufika pale tunapotaka.
Kabisa.
Unaona bwana so unaona wenzetu wako wengi, ukiangalia South Africa wako wengi, ukiangalia Nigeria pia wako wengi.
Kabisa ndo. Yeah.
Unaona bwana, sasa sisi tuko wachache tu, wasanii hata wakubwa hata 20 au 30 hawafiki.
Mm.
Unaona bwana, na ukiangalia hapa sasa hivi hali ya muziki ya kiindustry imekuwa kubwa sasa hivi, kila baa ana uwezo mtu wa kumlipa milioni 10, 20, kila baa kumlipa msanii milioni 5 akaja kwenye show milioni 6, milioni 7.
Yes, kabisa. Yeah. Mm. Mm.
Lakini sasa ukiangalia wasanii ndio wanakuwa wachache.
Yes, kabisa. Hiyo sahihi ndugu yangu.
Unaona kabisa hii ni nafasi ya kuweza kuendelea, unapopata nafasi unaendelea kuongeza na wenzio ili wote tufanikiwe, kwa sababu watu wenye ndoto pia muziki wako wengi, wako wengi na ndoto na wana talent kubwa.
Wako wengi mno, wako wengi mno my brother. Yeah.
Yeah.
Sawa. Lingine nilikuwa nataka sijui unanijibu vipi.
Ndio.
Hii ya juzi hii ya Sajent kusema anaondoka, maana gani alikuwa ananinyanyasa sana, lakini baadaye ikaonekana kama just ni vitu vya kawaida kwamba attention fulani kwa sababu nakuja na project ya wimbo.
Yeah.
Unahisi haina effect kwenye biashara ya muziki kutengeneza attention za vile?
Mimi naona haina kwanza haikuwa attention, ilikuwa ni real kabisa.
Mhm. Mm.
Unajua dogo naye ni mtu, kila mtu ana mawazo yake.
Mm.
Huwezi kumpangia mtu kwamba wewe una majukumu nifanye ninavyojua mimi, au sio bwana?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi naheshimu nafasi yake na nilielewa nini anamaanisha, na ndio maana nikamtia mkataba na nikamwambia tuanze kufanya kazi rasmi.
Mhm. Mm. Mm.
Na hapo kipindi hicho nilikuwa nishamwagizia cheni na vitu vyake vyote alikuwa ajui.
Mm.
Umeona bwana, na ni haki ya mtu kuvumilia.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa napima tu, je, na yeye uvumilivu wake upoje?
Yeah, kabisa. Mm.
Kuhusu tabia na kila kitu, dogo yuko perfect, hana shida, hana shida.
Mm. Okay.
Na hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa najihakikishia, ndio maana nilikuwa nashindwa kuinvest zaidi kwake.
Mm.
Unaona bwana.
Okay.
Kwa hiyo kosa lake lilikuwa ni hilo katika kusubiria, lakini mimi nimemuelewa kwa sababu yeye tayari sasa hivi anasikika. Ukiangalia nyimbo ya Mazombi kila kona. Kwa familia lazima itajua tu dogo ana mafanikio, itamsumbua.
Yeah.
Na watu wakimwangalia Sajent kwa sababu hajui kuongea tu, lakini ni Ni dogo ambaye amepitia mazingira magumu sana, na ukikaa naye karibu ndo unamfaidi vizuri kuona ni dogo wa aina gani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa kiki, ilikuwa ni kweli kabisa dogo alikuwa anaondoka, lakini mimi ni mtu mzima, umeona bwana, nilipima nikaona haina haja ya kuleta malumbano, haina haja ya kumnunia kwa sababu hakuwa na kosa, ni kawaida tu yeye
Mm. Mm. Yeah. Kabisa kabisa.
na maisha yake,
Mm.
umeona bwana. Kwa hiyo nilitumia tu hekima kama ambavyo natumia hekima kila siku kwenye vitu vingi, na tumeamua kufanya kazi rasmi ili awe na amani, asijue kama yupo tu, labda mimi sina maplani naye, umeona bwana.
Yeah, kabisa ndugu yangu.
Ehe, na vitu vinaendelea. Watu wanapenda tu kuona watu wakiwa pamoja, vingine vikisikikaga huwa vinapita.
Kabisa, hiyo ni sahihi ndugu yangu.
Yes.
So unahisi Dogo ana future nzuri ya kimuziki unavyoishi naye, anavyofanya muziki?
Yeah. Brother, dogo ana future kubwa. Dogo ni hata yani ana future kubwa. Kama hata nakupa nafasi kwa kuja nyumbani nikuplayie ngoma ambazo ziko ndani na ambazo hizo zimetoka.
Mm.
Yani hizo zimetoka sio ngoma.
Mm.
Dogo ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na yani natamani, yani amenipa mpaka mimi mwenyewe nguvu na matamanio makubwa ya kumuona mbali zaidi. Yeah.
Okay, kuna watu wanajaribu kuzungumza labda huu ni msanii wa Singeli, mbona Chino anamuimbisha sasa hata ngoma zingine za Singeli na nini. Hii umeiona hiyo?
Yeah, hiyo nimeiona.
Uh-huh.
Yes.
Unasemaje kuhusu hicho?
Unajua unapofanya biashara yako wewe mwenyewe ndo unakuwa unajua
Mm. Mm.
unaishape vipi ili iweze kukupa faida.
Mm. Yeah.
Ukiangalia si wadharau, ila wasanii wa Singeli ni tofauti na sisi wa Bongo Flava, na hiyo ni kutokana na the way ambavyo wana brand wao muziki wao na jinsi ambavyo wanajiweka.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Na pengine kuna wengine ambao walianzisha walitanguliza usela mbele, ndio maana wakaikosesha heshima na thamani ya muziki wao.
Mm. Yeah. Okay.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo haitakiwi kuendelea. Hawa nao wana haki ya kupata kulipwa hela nyingi kama sisi, kwa sababu kwenye show wanafanya vizuri tu kama wasanii wengine.
Yeah.
Umeona, utofauti tu ndio ule tu katika kujiweka katika marketing, kujua wao ni nani, kujitambua na kujua wao ni nani na wanatakiwa kufanya nini.
Mm. Yeah.
Kama msanii wa Bongo Flava anaimba Singeli, kwa nini msanii wa Singeli asiimbe Bongo Flava?
Wow.
Au kwa nini asiimbe mapiano?
Hilo swali jibu zuri sana hilo.
Umeona bwana?
Yes.
Yes, kwa hiyo ni wewe tu the way wao wenyewe kuchangamka na kujua kitu gani wanakitaka, wataweza kupata mafanikio na wasapotiane.
Okay. Yeah, kabisa.
Kikubwa nacho wasanii wa Singeli wana bifu ambayo hayana msingi, sifa ambazo hazina msingi.
Ah, okay.
Umeona bwana, kuchukiana chini kwa chini ambapo hakuna msingi.
Mm.
Wenzenu wa Bongo Flava wanachukiana, lakini wana mafanikio makubwa zaidi.
Yeah.
Wao wanahitaji kuungana zaidi ili waendelee na wao kutengeneza wigo wao na kupanga bei zao ili waweze kufanikiwa zaidi.
Kabisa, hilo jibu zuri sana. Moja la kumalizia ili nikuache endelee na mission. Najua uko Burundi eh? Au umesharudi?
Yeah, niko Burundi, narudi leo usiku.
Hivi ilikuwa ni show gani ile?
Yeah. Ilikuwa ni show moja kati ya klabu huko inaitwa Chicago, ndio ilikuwa inafunguliwa, kwa hiyo wakani invest na nashukuru Mungu, mapokezi makubwa sana.
Eh, nimeona mitandaoni baba.
Nimefanya show, watu walijaa mpaka wengine wamebaki nje hivi, wameniambia inabidi naweza nikarudia wiki Jumamosi ijayo, wamepandia na
Maanake unajaribu kuona ukubwa wako pia ndugu yangu.
Yes. Mpaka wakanajilaumu, anasema bora ingekuwa uwanjani kwa sababu pale kulikuwa padogo, watu wamejaa sana, mpaka wengine wamebaki nje.
Eh.
Nitaposti watu wataona.
Una plani za kuanzisha tour yako ya nje ya Tanzania, kwa mipaka, kufungua mipaka zaidi?
Kiukweli kwa mwaka huu nisidanganye, lakini mwakani nitajitahidi kujipanga mapema kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu.
Mm.
Ukiangalia kazi kama zinafaa vizuri, kazi zinafaa vizuri mpaka Japan. Unaona bwana, unaona kiasi, yes, unaona kiasi gani mtu unakuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ni kiukweli namshukuru Mungu nimeweza kupata idea hii ya kwa huu muziki ambao niliufanya.
Yeah, yes kabisa. Yeah.
Ni muziki ambao ulikuwa umeita Tanzania na pia umenipa mileage kubwa nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo kitu pia imenisaidia sana, na ndio maana nataka niendelee kuwa na mwendelezo huo huo kwa sababu mimi
Yeah.
kufanya vizuri.
Kabisa. Hivi kuna kipindi ulienda kwenye show ya Chris Brown ya South Africa ile, ulisema nimejifunza vitu vingi sana.
Yeah.
Nini ambacho ulijifunza na anataka ushare kidogo experience yako, ulijifunza nini na una plani kufanya nini baada ya kumuona Chris Brown ana perform uwanjani?
Yes. Cha kwanza nijifunza kuna umuhimu mkubwa sana ninapo perform, natakiwa nicheze. Yaani performance Ukichanganya na dance inakuwa hatari sana, lakini pia watu wanaweka marketing hadi kwenye performance.
Mm.
Ukiangalia vifaa ambavyo vimetengenezwa Chris Brown vimepangiliwa jinsi ambavyo alikuwa ana perform, kuna muda anaruka kama anapaa hivi.
Yes.
Zote ni hela, ni marketing, au sio bwana? Kwa hiyo nimejifunza weka hela upate hela, ni muhimu sana.
Yes.
Yes, weka hela ili upate hela nyingi zaidi. Kwa hiyo kitu chochote kinahitaji uwekeze hela. Kwa hiyo bado naendelea kupambana na kujiweka vizuri.
Yeah.
Sometime na mimi naenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya project tu, kuangalia nawezaje kupush muziki wangu kwa nje ya nchi, kujifunza fursa mbalimbali kuhusu muziki.
Yeah, hapo kabisa.
Yeah.
Chris Brown ni role model wako?
Hapana, ni sio muongo.
Role model wako nani?
Role model wangu ni Michael Jackson.
Ah, wako Jako.
Japokuwa Chris Brown naye namkubali, lakini pia role model wangu mwingine ni Lil Wayne.
Ah, unataka kuimba hip hop nini ndugu yangu? Eh, bwana, mimi nataka nimalizie moja Chino. Juzi nimeona ngoma yako inachezwa Channel O ya Tiriri, lakini nikaunganisha doti my brother.
Yes bro. Yeah.
Kuna kipindi ulilalamika sana ile show ya Simba Day haupewi heshima ambayo unastahili. Mimi kiukweli nilichukulia kwa level nyingine, huenda kitu unachokifanya unachokiwaza watu hawakipi nafasi sana. Sehemu gani ambayo unahisi wewe Chino heshima yako upati? Tukimaliza nijibu issue ya wimbo wa Channel O.
Cha kwanza hatuongelei kama wanavyoongelea wakubwa. Unajua wakubwa washafanya maajabu mengi, na hata wanavyoendelea kuyafanya ni vitu ambavyo tu vinarudiwa, tayari wameshavuka hatua mbali sana. Umeona, sio sahihi tena ndani ya nchi kuendelea kuongelea wakubwa hawa ikiwa wameshafanya makubwa zaidi ndani ya nchi. Na ndio maana unaona hata Nigeria hawadili tena na wasanii wakubwa, au wanatakiwa waendelee kuongelewa huko kwenye ma TV makubwa ya Marekani, umeona, ambapo ndo walipo huko sasa hivi.
Yep. Yep.
Hapa nchi ibaki kuwatengeneza wengine ambao ndo sisi tunafanya vitu ambavyo tulipotoka na jinsi vitu tunavyofanya ni vikubwa, ili kutupa na sisi chachu kufikia zile level za kaka zetu huko ambapo wamefika.
Kabisa.
Umeona? Usitegemee mimi naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi kuzidi Diamond au ALIKIBA au Harmonize. Unanielewa? Usije ukategemea. Ila nitafanya kikubwa kwa hatua yangu, au nitafanya kikubwa kama ambavyo Diamond kipindi anakuwa alikifanya Tanzania na kikaongelewa. Unanielewa sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana hii nafasi ibaki kwa ajili ya kutengeneza vijana wengine kwa kuwaongelea zaidi kuliko kuwaongelea watu ambao tayari washakuwa wakubwa sana. Niambie sasa hivi ukiongelea nini Diamond kitampa chachu endelee kufanya vizuri, kwa sababu tayari kaishafanya makubwa hayo yote unayoongea waishaongelewa miaka karibia 10 si 15.
Hakuna.
Ambayo mnamuongelea sasa hivi ashaongelewa miaka 10 au 15 na wakina ALIKIBA, au sio bwana? Kwa hiyo ni time sasa ya labda kina Marioo, kina Mbosso, kina Chino, kina nani, kuwatengeneza tena big 3 au big 5 nyingine mpya katika generation ya muziki, kuendelea kupush muziki.
Yes. Kabisa.
Lakini kama mimi nikiwa siongelei, ina maana watu hawawezi kuona mimi nafanya kitu gani.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Na unajua kila tunachokifanya kinauzwa na media, kinauzwa na nyinyi watangazaji.
Yeah.
Chino kajaza homecoming, kumbe sio rahisi, lakini dogo basi dogo ana move. Unaelewa sijui?
Yeah.
Chino kaenda kufanya show Burundi kajaza. Unaelewa sijui? Watu ndio wanaanza kupata taarifa kujua hivi vitu ni sio easy, lakini kwa sisi wasanii wachanga tumeweza kufanya na tuna move, tunapita njia za kaka zetu ambazo wameshafika mbali sana sasa hivi.
Kabisa hiyo kabisa ndugu yangu.
Yes, so that why nimeona kabisa hiyo ipo, kwa sababu hizo pia zinakuongeza wewe kufanya zaidi.
Zaidi challenge zile
Yes, ndio maana mama akikusifia, mwanangu na kile umejenga nyumba, utajenga nyumba nyingine.
kabisa. Hiyo nimekuelewa.
Kwa yes, kwa kitu kama hivyo ambavyo nilikuwa naona vina miss na vinafanya tunajiona kama tunakwenda kueleweki.
Kabisa.
Unaona? Au hii sio msingi nilichokifanya, au kwa hiyo sasa nitajikuta sina cha kufanya, nitafanya nini?
Yeah. Kabisa hiyo ni sure ndugu.
Yeah.
Kwa kumalizana, Channel O imekupa nguvu na imekupa picha gani kwenye muziki wako? Issue ya Channel O.
Imenipa picha kubwa sana na imezidi kunipa nguvu na chachu ya kuendelea kufanya collaborations za nje ya nchi, ikiwa naamini kwamba ndo zinazidi kuendelea kukutangaza nje ya nchi, na hasa kwamba mimi najiamini kwamba sura yangu ikionekana popote, mimi hata siku nikipewa tu stage ya Afro Nation kwa mara ya kwanza lazima niwachukue.
Yeah.
Kwa sababu na experience kubwa ya stage na experience kubwa na ninachokifanya. Ukiangalia umeona Full Moon Party nilipewa mara moja tu, lakini huu ni mwaka wa tatu nafanya.
Mfululizo wewe nimeona. Yeah.
Yes, na ni show kubwa sana, sio kila mtu anapewa. Kuna wasanii wengi, una level ukifika huwezi kufanya pale show kama una level hujafika. Umeona?
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo hiyo namshukuru Mungu na naendelea kupambana na imani ipo siku watu wataamini kile ambacho sisi tunakiona ambacho wao hawakioni.
Sawa, Chino.
Yeah.
Naomba tulishazungumza swala letu la interview ndugu yangu. Tuna mengi ya kuzungumza.
Yeah.
Umeona tuna vitu vingi vya kuongea kumbe. Sasa naomba urudi tu, najua uko busy, upata nafasi tukae tuzungumze vitu vingi sana.
Yes. Sawa kaka, asante sana.
Mimi naomba nikuache. Nashukuru sana kwa hii kichache ambayo tumepata, na nitaomba basi nitumie hizo clip ili tuziposti ili za Burundi.
Yeah. Haya mkubwa, nakutumia sasa hivi, sasa hivi WhatsApp.
Shukrani my brother, uwe na siku njema mzee.
Haya. Haya mkubwa.
Shukrani. So nilitaka kuconfirm kitu kwa Chino na amejaribu kueleza kumbe dogo kweli alitaka kuondoka na ila baadaye yeye akamshawishi kwa sababu alikuwa na vitu nini na akasaini naye mkataba. Hajataja hela, hajataja miaka, ila ameshamsainisha ni Wana Man, msanii wa Wana Man official. Kwa hiyo nimependa kiukweli alivyombadilisha, na nisiongee mengi kwa sababu Chino akazungumza vitu vingi sana. Mimi cha kuzungumzia tu kiukweli, mimi lazima nimpongeze sana Chino Wana Man. Anajaribu kujipambania kwa level yake, kwa nafasi yake, na vitu vingi ambavyo alikuwa na wasiwasi na Chino amevijibu. Kwa nini alikuwa anafanya 1 2 3 4 na kwa nini alilalamika 1 2 3 4. Mimi hapa sitaki kuongeza chochote. Hata kwenye hii na issue ni video challenge ya mlegezo.
We unapenda mlegezo kwa masela.
Kiukweli just live it. Yani nimependa kiukweli Chino. Chino anaishi na huyu chali kwa upendo mkubwa sana. Ukiangalia dogo kashaanza kukopi na unyamwezi fulani, kashaanza kukopi maisha kama ya Chino Wana Man, unyamwezi mwingi. Ukiangalia clip hii ya video challenge, dogo alivyo dress, ka dress kama Chino vile vile. Na unajaribu kuwaza tu, huyu Chino ni mtu ambaye ana moyo wa namna gani kwa kweli. Mimi kuna vitu Chino anafanya mimi nasemaga, ai, ingekuwa mimi kweli ningefanya. Unajua Chino anaishi na madancers wengi. Sio tu madancers, vijana wengi ambao ni wasanii. Tena anawatoa mikoani na waleta mjini.